Tafadhali ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Danieli ule mlango wa 4. Neno ambalo Roho amenituma kusema kwa ajili ya siku hii maalum ya shukrani. Siku hii maalum ya shukrani pale Mungu alipoiletea dunia tabasamu tena katika kitabu cha Danieli. Roho wa Mungu amenipa neno kutoka katika kitabu cha Danieli kwa sababu ya ibada hii maalum, na tuna neno maalum katika kitabu cha Danieli ule mlango wa 4 mstari wa 28 mpaka wa 37. Kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari wa 28 mpaka wa 37. Kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari wa 28 mpaka wa 37. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Na neno la Mungu linasema hivi: hayo yote yakampata mfalme Nebukadreza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo na nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa mwanadamu, ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yeyote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadreza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakauka, hata nywele zake zikakua, zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, hata mwisho wa siku hizo, hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Nitarudia tena mstari wa 34. Hata mwisho wa siku hizo, hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbingu, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza, unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu Wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Basi mimi Nebukadreza namhimidi mfalme wa mbingu, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli na njia zake ni za adili, na wale waendao kwa kutakabari yeye aweza kuwadhili. Amen. Na tutulie tuombe. Jehova Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni kwenye madhabahu hii tulipiga magoti kwa mafungo na maombi, wakati dunia ilipokuwa imekosa tabasamu, wakati dunia ilipokuwa inapita kwenye mapito magumu sana ya homa ya mapafu, tuliomba na wewe ulisikia. Tulikufanyia ibada tukaomba na ukasikia maombi yetu, ukairudishia dunia kutabasamu tena. Baba, majira kama haya mwakani tulikuwa tukilia na kuomboleza, tukizika na kuona hofu na kujifungia. Kila mmoja alikuwa kwenye lockdown kwa jinsi yake. Dunia nzima ilisimama. Lakini leo umeruhusu tena uhai katikati yetu. Na sisi tumeandalia ibada maalum, ibada ya shukrani. Na asante kwa sababu umeikubali na utaipokea ibada hii, na utazipokea na dhabihu na sadaka zetu na nadhiri za shukrani tunazoweka madhabahuni pako. Baba, ninakusihi ulitume neno lako, wewe uliyerudisha tena furaha baada ya taabu, huzuni baada ya msiba. Ninajua ikiwa ulimpa Nebukadreza kutabasamu, utalipa na kanisa lako tena na dunia yote kutabasamu. Utubariki na pumzi ya neno lako sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, Mungu ametupa siku hii ya leo ambayo baraza la wazee wa usharika wa Kijitonyama na ofisi yangu ya kichungaji tuliona vyema katika ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, mafungo ya siku 40 yaliyopita ya mwezi wa 12, tuliposimama na kichwa kinachosema tabasamu tena, na Mungu akatutendea kwa neema yake tukapata tabasamu baada ya dunia kuona huzuni kubwa ya mauti ya homa ya mapafu. Na leo tumeifanya siku hii kuwa ni siku maalum ya kumshukuru Mungu kipekee kama usharika. Na ninajua baada ya hapa sharika nyingine, makanisa mengine na fellowship mbalimbali wataendelea kumshukuru Mungu. Ukiangalia majira kama haya, mwezi kama huu, mwaka uliopita tulikuwa tuna hali gani na sasa tuna hali gani? Tunasema tumsifu Yesu Kristo. Na jina la Bwana libarikiwe. Na wanaofurahi pamoja nasi wangempigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo ibada hii ni maalum ya shukrani, na katika ibada hii maalum ya shukrani nimechagua neno la Mungu katika kitabu cha Danieli ule mlango wa 4 mstari wa 28 mpaka wa 37 kama tulivyosoma, na kichwa cha somo ambacho nitafundisha kwa muda mfupi ili tuwe na maombi maalum ya shukrani ni tabasamu tena, smile again, tabasamu tena, smile again, smile again, tabasamu tena. Na hapa tunazungumzia juu ya tabasamu la Nebukadreza, tabasamu la Nebukadreza, na ndilo tabasamu tunalolihitaji kwa sasa. Kama mtu angekuambia unahitaji, kuna aina nyingi ya tabasamu. Hata Sara alikuwa na tabasamu, akazaa mtoto akamuita Isaka, asema nimetabasamu, nimecheka, na kila mtu atakayesikia atacheka pamoja nami. Hilo ni tabasamu. Daudi ana tabasamu lake, aliposimama akaimba mpaka nguo zikavuka, akamwambia mtoto wa Sauli, Mungu alimuondoa baba yako akaniweka mimi, akaniondoa katika nyuma ya kondoo. Hilo ni tabasamu. Lakini pia Musa na wana wa Israeli wana tabasamu lao walipovuka bahari ya Shamu. Hapo Miriam akaimba, wakapokezana, wakaimba kwa shangwe. Lipo tabasamu. Lakini aina ya tabasamu ambalo tunataka leo Dunia ipate kujua tunataka aina ya tabasamu la Nebukadreza. Nebukadreza type of smile. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Tabasamu la Nebukadreza. Mwambie jirani yako tabasamu la Nebukadreza. Tabasamu la Nebukadreza ndio tabasamu ambalo tunalihitaji hivi katika maisha yetu baada ya kuondoka kwenye shida ya COVID-19. Na kuna aina nyingi za tabasamu. Hata Mariamu anatabasamu alipoona mtoto wake ameuawa, lakini siku ya tatu, siku ya kwanza ya juma, Biblia inasema alfajiri na mapema kulikuwa na tabasamu. Oh, yule aliyeuawa, aliyesingiziwa kuwa ni jambazi, amefufuka kutoka kwa wafu. Wanafunzi wakatabasamu. Lipo tabasamu la aina mbalimbali according to the Bible, kutokana na Biblia. Lakini mimi kama mtheolojia na mchungaji ninasikia moyoni mwangu na Roho Mtakatifu amenituma pasina shaka kuzungumza juu ya tabasamu la Nebukadreza. Na kuna, kama nilivyosema, kuna aina nyingi za matabasamu na watu wengi waliotabasamu katika Biblia baada ya dhiki. Nafasi hainitoshi kutamka juu ya Mordekai na Esther. Nafasi haitoshi kuzungumza juu ya Danieli katika tundu la simba. Nafasi haitoshi kuzungumza juu ya wale waliotabasamu ndani ya moto, hao Shadrach, Meshach na Abednego. Nafasi haitoshi kuzungumza juu ya tabasamu la kanisa la kwanza hapo Tabita alipofufuliwa kutoka kwa wafu. Nafasi haitoshi, nayo mengi ya kuzungumza, muda mchache. Lakini acha niseme yale ya leo. Punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya tena kanisa la Bwana. Haleluya la tabasamu. Halafu nisikie makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Tabasamu la Nebukadreza. Biblia inasema Nebukadreza alikuwa mfalme wa Babeli na aliimarika sana katika enzi. Mpaka kesho miongoni mwa maajabu saba ya dunia ni pamoja na hanging garden au garden zinazo au bustani zinazoning'inia ambazo zilikuwa za mfalme Nebukadreza. Ni miongoni mwa watu ambao waliishi maisha ya kifahari, na wakati ule Daniel alipotoa unabii juu yake, wakati alipoota ndoto ya kwamba mti mkubwa umeamriwa kukatwa na kisiki kikawekwa katika, na pingu ikawekwa katika kisiki cha ule mti, na Nebukadreza akaona kitanga pia kikiandika cha mkono, na akapata shida moyoni mwake kujiuliza juu ya habari ya kisiki kile ambacho kilikatwa na pingu za chuma zikawekwa juu yake, na mti ule uliokatwa na kisiki kilichobaki na pingu za chuma. Na Biblia inasema ya kwamba ndipo Danieli akatafutwa, akaja akatafsiri ndoto, akamwambia kwa nyakati saba utaenda porini pamoja na wanyama, lakini kwa kuwa kisiki mti ulikatwa, kisiki kikabakia na kusalia, lakini kiliwekwa pingu ya chuma kwa nyakati saba, uwe na hakika baada ya nyakati saba utainuka tena. Danieli akamwambia mfalme, ule mti ambao nyuni wa angani na ndege wa angani wanapata matunda yake ni wewe mfalme, na ufalme wako umeenea sana, lakini kwa amri ya mbingu utakatwa. Na kwa kuwa uliona kisiki kimewekewa chuma au pingu ya chuma, utaishi nyakati za pingu, nyakati ngumu kwenye maisha ya kwako. Na pingu ni ishara mbaya ya ufungwa na utumwa na laana. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba baada ya siku zile, Biblia inasema Nebukadreza alikuwa katika jumba lake la fahari huko Babeli. Akaiangalia Babeli na garden zake, bustani zake, akajisifu akasema, sasa si mimi niliyetengeneza bustani hizi na mji huu mkubwa wa Babeli ili nikae ndani yake? Nani anayeweza kuniondoa katika ufalme wangu, katika raha au katika furaha, wakati huu wa kufurahi, wakati wa starehe? Nani anayeweza kuniondoa hapa? Si mimi niliyejenga? Kwa maana nyingine alikuwa amedharau ule unabii wa Danieli. Na zilipita nyakati miezi 12, ni mwaka mzima baada ya unabii wa Danieli. Wakati alipokuwa anazungumza hivyo, Akaambiwa maneno haya unaambiwa, Nebukadreza, angalia unachukuliwa kwa nyakati saba, 7 years, miaka 7, utakuwa porini pamoja na wanyama wa porini, utakula majani kama ng'ombe na utakaa huko. Na mwisho wa maneno haya jambo hilo lilitimizwa. Ghafla akajikuta amepelekwa porini, akakaa huko kwa miaka 7, akala majani kama ng'ombe na kucha zake zikawa kama kucha za tai na nywele zake zikarefuka kama manyoya ya tai. Akakaa miaka 7. Mfalme aliyezoea juice, aliyezoea chakula chake lazima wa kemikali au watu wa kemia waje wafanye food processing, waangalie na kutesti waonjaji wa chakula cha mfalme. Sio tu unamletea ugali, hapana, lazima utestiwe onekane kama kuna sumu au kuna chemical yote mbaya. Watu waliosoma kuonja vyakula vya wafalme. Wakati alipoishi maisha hayo, ghafla anajikuta anakula majani kama ng'ombe, na ndipo alipoinua macho yake mwisho wa siku. Na mfalme Nebukadreza anasema, na hata mwisho wa siku zile ndipo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, nikamhimidi Mungu wa miungu, nikamwabudu Jehova, nikasema unastahili kuabudiwa, maana wewe ni Mungu unayetawala na kumiliki na kutawala. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Nilipoinua macho yangu kuelekea mbinguni kumshukuru Mungu, ni fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Wapendwa, haya ndiyo maisha ya Nebukadreza. Hasa nataka kufundisha hapa macho ubaoni. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi kwa dakika chache. Kwanza kabisa nazungumza juu ya tabasamu la Nebukadreza. Na wakati huu ambao dunia ilisimama, dunia ilikuwa katika starehe ya kawaida. Wakati tunaambiwa kwamba kuna ugonjwa wa ajabu wa mapafu na watu wanaanza kufa, ulipoanzia kule China, ilikuwa ni jambo la ajabu kwa sababu dunia ilikuwa inaenda kwenye hali yake ya kawaida. Wafalme kwenye enzi yao, mapresidenti wa dunia kwenye enzi zao, wafanyabiashara kwenye enzi zao, kila mtu alikuwa kwenye maisha ya kwake na malengo ya maisha ya kwetu. Lakini ghafla ugonjwa ulitokea ukaitikisa dunia, na dunia hii ikatikiswa vibaya mno. Na baadhi ya mabilionea, ni pamoja na bilionea mmoja kutoka China, alisema kwa sasa dunia na mabilionea hatuzungumzii tena habari ya uchumi wa dunia, tunazungumza tu namna gani tutapona na mauti iliyoijia dunia. Watu waliacha kufikiri nyumba, waliacha kufikiri magari, waliacha kufikiri mamlaka na enzi, na hapo kukatokea lockdown kubwa. Hata hiyo lockdown sikuwahi kuijua, nilisikia hapo, na msamiati ukaja duniani, watu wabaki nyumbani. Na watu walikaa nyumbani. Stress ya kukaa nyumbani miaka miwili ilikuwa ni stress kubwa sana, msongo mkubwa wa mawazo. Wengine walikufa si tu na COVID-19, lakini kitendo cha mtu aliyekuwa amezoea kuzunguka na alipofungiwa alikaa hapo kwa miaka miwili ilikuwa ngumu. Wengi walipoteza maono yao, kazi za watu wengi zilipotea, mitaji mingi ilikufa, watu wengi waliishi kwenye umaskini, lakini pia wameamkia madeni ambayo wanapitia hata hivi leo. Nyakati ngumu ambazo dunia imepitia. Na hapa nazungumzia juu ya nyakati ngumu katika maisha ya Nebukadreza, unapolinganisha nyakati ngumu ambazo dunia imepitia kwa sababu ya COVID-19. Watu wengi wamebaki kuwa yatima, wengine wamebakia kuwa wajane kwa sababu ya hali ya mauti iliyoikava dunia. Wenye matumaini na waliotegemewa sana walikufa. Waliosoma katika jamii na familia walikufa. Waliotegemewa wamekufa.
Miradi mingi imekufa, makampuni mengi yamekufa. Hapa kwenye ibada hii tulifika mahali hausubutu kushika watu mikono, tulikuwa tunasalimiana hivyo kwa ishara. Hapakuwa na tabasamu la kuweza kumkumbatia mtu au kumhagi mtu. Lakini kwenye ibada za mazishi mambo mengi yalipunguzwa. Kusiwe na ibada ndefu, ibada ya Jumapili isiwe ndefu, ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, makusanyiko ambayo si lazima yalifungwa. Lakini nchi nzima, nchi nyingi duniani, ahimidiwe Bwana kwa ajili ya Tanzania, angalau tulikuwa tuna uhuru wa kutembea, kwenda sokoni, kwenda kwa mjomba, kwenda kwa shangazi, na madhara hayakuwa ni makubwa sana. Lakini waliokadiriwa kufa na kuathirika na lockdown walikuwa ni wengi. Elimu ya nchi hii iliendelea. Namshukuru Mungu kwa sababu hatuna teknolojia kubwa ya kuwezesha familia zote na wanafunzi walioko nyumbani waweze kupata access ya kompyuta na internet. Hatuna hiyo teknolojia. Lakini angalau tulienda shule. Wengine walienda shule wakaambiwa mabarakoa, wanakijiji wenzetu huko walichukua tajani la mgomba hivyo wakaweka, lakini walienda shule. Uganda, katika nchi za East Africa, waliahirisha kusoma kwa miaka miwili mizima na wamefungua juzi tu Uganda. Lakini hapo wamegenerate wazazi, watoto walipata fanyiwa vitendo vya ukatili nyumbani kwa sababu wanashinda masaa mengi nyumbani miaka miwili. Idadi za watoto waliozaa na umri mdogo pia kwenye nchi mbalimbali za Kiafrika zilizokuwa na lockdown ilikuwa ni kubwa. Lakini ahimidiwe Mungu kwa ajili ya Tanzania. Mungu alitupa neema. Tuliomba, tuliutafuta uso wa Mungu, hatukuwa na lockdown iliyozuia. Na Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais aliyekuwepo, miongoni mwa mambo ambayo atakumbukwa ni neno la matumaini, the statement of hope ambalo alitoa juu ya uso wa nchi. Ni kweli alisemwa na dunia nzima, mpaka mataifa makubwa yalimdiskasi, lakini alileta neno la matumaini, na leo tunatabasamu tena. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, tunapotafakari ni miaka miwili tu. Actually ni jambo la miaka miwili, 2020 na 21, na sasa ni 2020 na 21, na sasa ni 22. Kwa hiyo ni mwaka jana majira kama haya tulikuwa kwenye mazingira magumu. Ni rahisi sana kusahau, lakini nimesema nikukumbushe. Wakati huu sasa ambao tunazungumzia nyakati ngumu, nataka niongee na wewe kama mchungaji wako na unisikie sawa sawa, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukasahau na vikakuletea msongo wa mawazo. Na nimeanza kukutana na baadhi ya watu wachache katika kuwatia moyo. Wapendwa, baada ya COVID-19 imeisha au ilipokuwa ikiendelea, matokeo yake tuna kitu tunachokiita msongo wa mawazo wa kiuchumi wa dunia na msongo wa mawazo ya kifedha kwa dunia. World economic stress, world economic stress and world financial stress. Msongo mkubwa, financial crisis, economic crisis. Na hii ni msongo wa dunia kwa sababu ya mahali ambako dunia imepitia. Nazungumza juu ya nyakati ngumu za maisha ya Nebukadreza unapolinganisha na wakati huu ambao tunapitia leo, na ni kwa nini Mungu alinituma kuandaa ibada hii ya leo maalum ya shukrani juu ya world economic stress and world financial stress, msongo mkubwa wa kiuchumi wa dunia na msongo mkubwa wa kifedha wa dunia, financial crisis and economic crisis, imeaffect vipi au imeharibu vipi msukosuko wa kiuchumi na msukosuko wa kifedha? Umeharibu vipi ndoto na maono uliokuwa nayo? Na hata kama leo tunatabasamu, namna gani tunaweza tukaanza? How to start with? Tunaenda kuanza namna gani? Kwa sababu maisha yanaendelea.
Waliolala wamelala, tuliobakia tumebakia, lakini tumebakia kama masurvivor. Ni watu ambao wametoka mahali ambako pana janga lililogusa dunia. Sasa leo maana ya maombi ya shukrani ni kumshukuru Mungu, na najaribu kukompea tabasamu la Nebukadreza, na hapa ndipo napozungumza juu ya tabasamu la Nebukadreza. Tunapozungumza juu ya financial crisis ya dunia nzima na economic crisis ya dunia nzima, msukosuko wa kiuchumi na msukosuko wa kifedha unatokeaje? Kwa mfano, mtu mmoja aliyekuwa na kampuni ya caterer, kama caterer au anafanya catering, ni mpishi, na amekopa benki, ameenda Dubai, ameenda China, amenunua madishi, mavyombo ya kupikia, masevers kwenye store yake, amejaza mkopo wa benki, na alikuwa anategemea ataendelea kufanya party, kualikwa na kufanya kazi za kulisha kwenye taasisi za serikali, kulisha mashule, mavyuo, kulisha kwenye sherehe. Lakini ghafla wakati wa COVID-19 hakuna chakula. Kwanza hakuna sherehe, hakuna makusanyiko. Kwa hiyo ametembea na mkopo wake, lakini hana uwezo wa kufanya marejesho. Nyakati ngumu za Nebukadreza tunapolinganisha na wakati mgumu baada ya COVID-19. Hicho ndicho ambacho naongea hapa. Kwa hiyo amejikuta huyu mtu ana maisha magumu, anarudisha mkopo, ana riba, wengine walipewa grace period wachache, lakini wameathirika kwa namna moja au nyingine, kila mtu kwa jinsi yake. Mazishi watu wanaalikwa, naambiwa hawa wametoka Dar es Salaam, hawa wametoka Mbeya, kutakuwa na chakula cha mchana. Lakini kwenye mazishi kulikuwa kuna vyakula kabla ya COVID-19. Baadaye namba ya mazishi, watu wanakuja kwa ajili ya maombolezo Afrika, wanajaza watu 2000, watu 3000. Katera akipika ndio moja ya jamii. Wakati wewe unalia, lakini mwenzako anafanya marejesho. Tumsifu Yesu Kristo. That is the society. Hiyo ndio maana ya kuwa na jamii inayotuzunguka na kila mmoja. Wewe kwako bomba ikivunjika nyumbani, na wengine bomba zinavuja maji, hata hapa ukimaliza mpigie fundi. Wakati wewe bomba imevunjika kwako ni loss, kwa fundi ni riziki. E Bwana, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Haleluya. Wewe kwako lifriji limebuma, lifriza limeungua, uwe na hakika kuna muuzaji wa mafriza na mafriji alitoa na sadaka yake ya fungu la 10 hapa Jumapili, ya kwamba Bwana utuletee wateja. Kwa hiyo zikiungua, Bwana ametenda. Haleluya. That is the life. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa. Kwa hiyo hawa watu waliokuwa wanapika chakula kwenye mazishi ni watu 7. Mchungaji yuko mbali na barakoa. Hata lile eneo lenyewe la kutafunia limewekewa kizibao. Kwa hiyo hata mdomo umefungwa kwa barakoa. Mchungaji anazika haraka haraka, na yeye anaondoka na hali yake, anakimbilia kwenye nyungu kwenda kujifukiza kama kuna kirusi kimeingia, kama kimeanza kuingia hapa puani, kabla kijaingia kwenye koo, kikutane na moto kwanza wa kujipuliza. Ukifika mkitenge wa hali ya juu. Haya yalikuwa ni maisha yetu. Ni mwaka jana majira kama haya. Unajua ni rahisi sana kusahau. Let me tell you the truth. Ibadani watu hawakuja kabisa. Watu walikuwa wananawa saa zote. Na wakati mwingine saikolojia ya Kiafrika, ukishanawa mkono uwe na hakika mindset inajiandaa kwa ajili ya chakula. Lakini watu wengi walinawa bila kula, na hata Waswahili wanasema hata ukinawa huli. Kwa hiyo na hakika pia kuna wengine walikufa na njaa kwa sababu kila saa unanawa alafu hakuna chochote. Hola. Kila ukinawa hamna chochote. Saikolojia. Nataka nikwambie hawa makatera walipoteza fedha, vitu vingine vilikaa miaka miwili hakuna kitu, mpaka vingine vimetoboka na kutu. Hakuna maua kwenye mazishi, tunauza maua mengi, Lakini maua nani anahangaika nayo? Nani anaweka hata hilo taji? Wakati mwingine ilianza hata mtu akifa alikuwa anazikwa na serikali wakati ilipoanza hivi, na huko huko ulikofia ni huko huko unazikwa. Haya yalikuwa ni juzi, ni juzi, ni juzi. Dunia ilikosa tabasamu. Kwa hiyo huyu mtu sasa amejikuta saizi analipa madeni mengi na hana maelezo ni namna gani ambayo amepitia. Na waambieni 75% mpaka 90% kama sio 95 za Watanzania na Waafrika na watu wengi duniani zimekolapsi sana, kwa maana ya kwamba watu wana hasara, watu walipitia mapito magumu makubwa, mahoteli yalifungwa, watu walikuwa wanalisha kwa sababu ya lockdown hawakuweza kulisha. Hivyo hali ilikuwa ngumu sana sana sana, wala sio kidogo. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye ni katera saa hizi ana deni ambalo anajiuliza, nafanya nini ili niweze kulipa, na hali ambayo anayo leo anawezaje kuendelea na maisha yake? Ndio maana ya ibada hii ya leo. Punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya! Lakini pia katika maisha ya kawaida, si tu makatera peke yao, wale wanaofuga kuku. Nazungumza miradi ya kawaida ambayo inajulikana, wale wanaofuga kuku. Fikiri ya kwamba alikuwa na kuku 3,000, 5,000, 10,000, 20,000 ambazo zinaiva. COVID-19 imetokea, lockdown imetokea, makuku yako hapa, hakuna mtu anakula tena, dunia ina huzuni. Kuku nyingi zilikaa, zimekufa, hata ule na watoto wako hazitaisha. Ulikuwa una mikopo ya chakula, ulikuwa una mikopo benki, mashine, umeme na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo miradi ya watu wengi imekufa. Lakini kadiri pia biashara ilipokuwa inaendelea kufa na hali zilipokuwa zinaendelea kuwa ngumu, wengine walipata stroke, wengine walipata pressure, wengine walipata sukari, wengine walipata shinikizo la moyo. Kwa hiyo kifo, watu wamekufa kila mtu kwa namna yake, watu wameugua kila mmoja kwa namna yake. Nazungumza juu ya tabasamu la Nebukadreza, nazungumza juu ya financial crisis. Kwa hiyo napoongea hapa, kuna baadhi ya wanafamilia ambao wana madeni kwenye familia. Kama sio dada yako wewe una deni benki kubwa tu, kubwa tu, wala sio dogo. Una deni na unajiuliza namna gani nitaweza kulipa hilo deni. Huna hakika namna gani utaweza kulipa hilo deni. Lakini pia kampuni ina madeni. Kuna kitu ambacho nataka nikuhakikishie kwa sasa, unahitaji kitu kinachoitwa economic counseling na financial counseling. Nimeongea na watu wachache na nikakuta wana msongo mkubwa wa mawazo, na wananiambia, mchungaji, nilifikiri biashara nilianzisha, na wengine mlianzisha mwaka ule ule mlioanzisha, hata kabla hiyo biashara haijawa na mizizi, ndio mwaka huo huo COVID likaingia hapa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kimezalishwa, huoni mambo yanaenda, una daftari lina madeni. Nikazungumza na huyo mtu nikamwambia, mabenki makubwa ya zamani, mashirika makubwa ya makampuni makubwa duniani ya zamani yalifilisika. Wewe umeanzisha kikampuni, hata akijashika kasi una uchungu rohoni kwamba kimekufa. Nikamwambia, kwa vile vitu vyote vilitokana na wewe, na kwa kuwa wewe hukufa, vitu ndio vimekufa, vitakurudia tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Wengi walifukuzwa kazi, mahoteli mengi yalikosa wateja. Nilienda Arusha nikakuta mama mmoja rafiki yangu, tena muumini wa ibada masifu ya asubuhi na jioni, ana 4x4 4x4x4 Land Cruiser za kwenda Ngorongoro zinazotembea kila pori, ziko 70. Alikopa benki, ziko 70, amezipaki hapo nje, hakuna mtalii duniani, na riba iko pale, na alikopa billions. Ana hizo Land Cruiser za kuingia porini 70 ziko hapo, hazina kazi. Mwingine alikuwa amekopa magari ya watalii, zile Costa Shuttle kwa ajili ya watalii. Alipoona maisha yanaenda vizuri, amekopa. Alikuwa na shuttle na magari yake mengine, kampuni yake ilikuwa ina magari 200 aina mbalimbali za magari ya utalii. Alikuwa anamiliki hoteli kubwa Arusha na hoteli nyingine kule ndani Kreta, Ngorongoro. Hakuna mtu.
Hakuna mtu ameenda. Dunia imekuwa na lockdown. Can you imagine? Miaka miwili. Wengine walianguka akafa, yani hata hajijui imekuwaje. Lakini ninyi kwa neema ya Mungu, pamoja na mapito ambayo tumepitia, na kibiashara chako na kampuni yako na mtaji wako pengine ambao umekufa, lakini Mungu amekusaza wewe ili uwe na ushuhuda, na hautakufa lakini utaishi tena. Mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa nyakati tofauti, nimekutana na watu wengi. Nilikuwa nazungumza pia na mtu mmoja, mfanyabiashara mmoja mkubwa sana kutoka Nairobi. Alisafiri na akaja, nikakutana naye ofisini kwangu, na alikuwa amefika mahali ana madeni mpaka anakimbia Nairobi. Nikakaa naye kwa counseling, financial counseling na economic counseling. You need it. Lakini ibada kama hizi za kukumbusha, you need more. Unahitaji ili uweze kujua sawa sawa. Kuna wengine ambao Mungu amewabakiza na hela. Yaani nyinyi. Kwanza nikamwambia unatembelea gari gani, akanionyesha. Umekuja ndio kutoka Nairobi. Unatembelea gari gani, akanionyesha kwenye picha. Umekuja na tiketi ya ndege, ndio. Una nyumbani, anaambia nyumbani watoto wanasoma, mimi mwenyewe ninakula nipo. Nikamwambia kama hata umesaza na vitu hivyo vidogo, nataka nikwambie hiyo ni chupa ya mafuta iliyosalia. Bado Mungu anaweka tumaini katika maisha kwako. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwani nilikaa naye kumshauri na kumtia moyo, kumsaidia ili aweze kurudi tena kwenye position yake. Alafu akawa ananiambia sina hakika mchungaji, sijui ni wapi nilikosea. Nikamwambia hujakosea. Hii ni world crisis, ni economic crisis ya dunia nzima. Hii ni financial crisis ya dunia nzima. This is the world economic stress and world financial stress. Huwezi kusema kwamba umekosea mahali. Haujakosea mahali. Ma MC akina Mbonea hawana sherehe, hapakuwa na harusi, hata kwenye msiba hakuna kuongea, ni mchungaji maneno machache. MC mwenyewe anathubutu kusogelea jeneza, hajitaki. Ni wachungaji wenye nadhiri. Hawa si nyie, si mnakuja kusherehesha kwa sababu ni kibarua. Sisi tuna nadhiri na mlituachia nyie ma MC. Hakuna mtu yeyote alikufa na COVID tukamuona MC kwenye shughuli, hayupo. Na kama MC yuko hapo uniambie ulienda kuendesha ibada ya msiba wa COVID, unyooshe kidole. Kama haupo unyamaze milele. Lakini wachungaji, mapadri wenye viapo na nadhiri zetu tulienda kuongoza hizo ibada. Lakini ninyi kimsingi kiuchumi mliathirika. Kwenye sherehe hakuna harusi, hakuna MC. Hata kama ulikuwa umekodisha, umekopa fedha kwa ajili ya muziki, nani anacheza? Watu tulipoteza step, tunajifunza saa hizi. Watu tunajifunza step kwa shida ndio zinaanza kurejea. Tumejaribu hapa leo. Hata mimi mwenyewe nimebidi angalau nione kama miguu inaenda au haiendi. Watu tulipoteza step. Unachezea wapi? Dunia nzima ina kilio, lakini Bwana amekupa kutabasamu tena. Pigie makofi, vigelegele vya shangwe. Haleluya. Makampuni ya utalii yalikosa watu. Mahoteli makubwa, nilienda kwenye mahoteli makubwa huko Arusha. Watu waliwekeza mahoteli makubwa ya nyota 5. Hakuna watu, wafanyakazi wamepunguzwa. Nikaanza hata kufanya hizo counseling program za kutembea huko. Nakumbuka moja ya hoteli niliyoenda ni Arusha, hoteli ya nyota 5 ya Mheshimiwa Dr. Hans Macha. Nikaenda kwenye hoteli, nikaangalia investment hii. Sikulala. Yeye amenipa, mchungaji, nimekupa nafasi. Nilikuwa nimeenda kwenye kikao fulani Arusha. Ananiambia nimekupa, nimetoa sadaka yangu ulale kwenye hoteli. Nikaenda hoteli nzuri, nikafunga macho, nikafungua, nikasema nimeshafika mbinguni au niko hapa duniani jamani? Nikakaa hapo na nikaangalia, nikaona hakuna watalii mle ndani. Usiku sikulala, nikaanza kuombea ile hoteli, nikaiombea, nikaiombea. Nikamwambia Mungu usimame hii project isife. Ahimidiwe Bwana, haijafa. Mungu ameinua tena. Na wakati ule ule Bwana akaleta na watu na masemina na nini, bado hoteli ikasurvive. Na nikawaambia wale wafanyakazi, Mungu hata waacha mkapoteza kibarua. Wako pale zaidi ya wafanyakazi 70 ndani ya ile hoteli na wako kwenye wasiwasi wa kupoteza kibarua. Kwa dunia imepitia hapo. Nataka kuzungumza kusummarize tu. Ninayo mengi ambayo siwezi kuyamaliza hivi sasa. Mataasisi ya kanisa, mataasisi mbalimbali, Ambayo yanaishi kwa charity, yanategemea sadaka na watu kusaidia, nayo mataasisi mengi yamekufa kwa sababu wale watu ambao wangeweza kutoa ni hao ambao wameharibiwa miradi yao. Kiwango cha utoaji wa sadaka hapa Kijitonyama kilikuwa milioni 105 kabla ya COVID-19. Milioni 105, milioni 110 tuliwahi kutoa, sio harambee, ni sadaka ya siku hiyo. Nyie mmesoma leo sadaka fungu la 10, milioni 22. Si mmeona leo milioni 22? Ni madhara makubwa. Ni usharika ule ule uliokuwa unapokea sadaka ya fungu la 10 Jumapili milioni 110, milioni 120. Leo ni milioni 22. Tena baada ya maombi na kufundisha sadaka siku wiki nzima. Ibada ya usharika wa Kijitonyama tulikuwa tuna uwiano kabla ya COVID-19, sadaka ilikuwa milioni 40, 50. Jumapili siku za kawaida, mchungaji ana. Sasa Jumapili ambayo sio fungu la 10 ni milioni 9, milioni 7. Ni usharika wa Kijitonyama ule ule. Kijitonyama ile na mchungaji Kimaro ndio mchungaji wao. Na anafundisha masomo ya uchumi masaa 24. Sasa fikiri sasa kama hapa pako hivyo, huko kwingine kuna hali gani? Unapokwenda interior, huko vijijini, huko kwenye sharika mbalimbali. What do you think? Miradi mingi ya kanisa ilisimama, majengo mengi yalisimama, taasisi nyingi zimesimama kwa sababu tunategemea watu wa Mungu waliobarikiwa ndio walete sadaka kanisani. Sasa tunafanyaje? When we talk about smile again, tunapozungumza juu ya kutabasamu tena, tunamaanisha nini? Ni kweli hatuna COVID-19 leo. Ni kweli hatuna tena upumuaji wa shida. Ni kweli hatujavaa barakoa. Ni kweli tunaweza kusalimiana. Ni kweli tunaweza kukumbatiana. Ni kweli. Lakini what about our life? Maisha yetu yanaendaje? Tunatokaje hapa ili tuweze kuendelea? Sasa nikasema Mungu, hata kabla hatujafikiri namna gani ya kutoka, basi tukushukuru kwanza kwa uzima. Tukushukuru kwanza kwa jinsi ulivyotuacha sisi. Tukushukuru hata kwa ajili ya haya machache. Katika watu ambao nitawashangaa ni ninyi washarika, ambao baada ya COVID-19 ninaona magari yamepaki mpaka kule nje. Mengi yamejaa kwenye parking zote mpaka kule barabara za uchochoroni, kwamba hata sasa yeye ni Ebeneza, amekuachia masazo kwenye maisha kwako. Ninaona una allowance benki, ninaona una balance, ninaona nyumbani kwako kwenye kapu lako la kukandia unga kuna unga, ninaona kwenye kapu lako kwenye chupa yako ya mafuta kuna mafuta. Wewe sio mtu wa kawaida. Nasema yeye ni Ebeneza, na wanaoamini wanaosema Mungu unipe kutabasamu, pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Sasa nina some theological point of view. Nina baadhi ya reference za kitheolojia chache na hoja za kitheolojia chache kwamba tunatokaje hapa mahali tulipo. Katika huo mstari naomba niurudie tena. Naomba niurudie tena ili uweze kuelewa, unapofundishwa neno la Mungu uweze kuelewa sawa sawa. Katika mstari huo wa 34 katika kitabu hicho cha Danieli 4:34. Danieli 4:34 Biblia inasema hivi. Naomba tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Amen. Hata mwisho wa siku hizo mimi mfalme Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni. Hoja ya msingi hapa, hoja ya msingi ni nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani unapotokea au wakati upo kwenye nyakati ngumu. Nguvu ya shukrani wakati wa nyakati ngumu. Watu wengi hawajanielewa sawa sawa. Nazungumza hoja ya kitheolojia, theological point of view, hoja, theological reasoning and argument hapa ni nguvu ya shukrani wakati unapotoka au wakati unapopitia kwenye wakati mgumu. Nguvu ya shukrani. Nebukadreza anasema hata mwisho wa siku zile, mwisho wa maambukizi, mwisho wa yeye kula majani kama ng'ombe, ndipo alipoinua macho yake kuelekea mbinguni. Na leo tumeweka strategic ya sadaka ya shukrani kwenye maisha ya kila mtu aliyeko hapa, wale wanaoabudu nasi kwa radio, wanaoabudu nasi kwa njia ya television duniani kote. Na leo pia tuna ndugu zetu wa ITV popote pale wanaoabudu nasi mahali pahali duniani kote. Tunalo jambo moja, nazungumza juu ya tabasamu la Nebukadreza. Tabasamu lake lilirudi baada ya kuinua macho yake kuelekea mbinguni, akamhimidi Mungu kwa shukrani. Wakati ule alikuwa kucha hazijakatwa, nywele hazijakatwa, hajala chakula cha kifalme ikulu, akiwa kule porini akamshukuru Mungu. Alipokuwa kwenye financial crisis, alipokuwa kwenye economic crisis, alipokuwa mahali pagumu, akamshukuru Mungu. Na Mungu aliniambia watu wangu wamepona kweli kutoka kwenye COVID-19, lakini hawala hamjanishukuru. Nilisikia machozi mengi Mungu aliposema nami juu ya ibada hii. Mungu akaniambia ni kweli wamepona, lakini hawajajua funguo za wao kutoka mahali walipo. Wanawezaje kutoka? Biashara, mikampuni, miradi, kazi, maisha yanawezaje kuendelea? Sadaka ya shukrani, nguvu ya kushukuru. Ndipo Nebukadreza akasema, mimi Nebukadreza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni. Na hapo ndipo baada ya maombi hayo, Biblia inasema hivi, alipata kitu kinachoitwa financial freedom and economic freedom, uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha unaoleta maisha yakarudia mahali yalipokuwa. Na kama kuna kitu ambacho kwa sasa tunahitaji, even this church, financial freedom, financial freedom, uhuru wa kiuchumi. Kwenye familia ya kwako unahitaji uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kifedha, you need it. Kwenye kampuni yako na biashara unayofanya, you need financial freedom and economic freedom as well. You need it. No way. Sasa Biblia inasema hivi, alipomshukuru Mungu, kitendo cha kumshukuru Mungu, akainua mikono yake akamshukuru Mungu, akaomba na kumwenzi Mungu. Oh my God. Mpaka nikamwambia Mungu, mbona tulichelewa, tungetaka kushukuru tangu Januari. Lakini Mungu wetu hawahi wala hachelewi. Kitendo cha kumshukuru Mungu na maneno ya kumshukuru Mungu. Na mimi nitakuomba sana sadaka yako, utapata nafasi ya kuinenea na kuiombea. Nebukadreza anasoma ule mstari wa 34, anasema hivi, sikiliza maneno yake ya shukrani. Hata mwisho wa siku hizo za matatizo ya upumuaji, mimi Nebukadreza, wewe sasa fulani, ondoa hapo Nebukadreza, unasema mimi Eliona nitainua macho yangu au nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia. Kitu cha kwanza kuponywa wewe, sio wewe kuwa na fedha. You need counsel. Unahitaji uponywe kisaikolojia. Unahitaji akili zako zikurudie. Akili za uchumi zilihama dunia nzima. Oh my, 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 my. Wachache wamenielewa. Kama unanielewa mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Fahamu zako, fahamu zikurudie. Kitu cha kwanza. Ndipo nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishie milele, kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Mstari wa 35. Biblia inasema hivi, na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono wake wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia. Moja. Alafu anasema Fahamu zangu zikanirudia. Wakati huo huo fahamu zangu zikanirudia, na kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu na fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu na madiwani wangu wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu, nikaongezewa enzi kupita kiasi. Sema amina kwa makofi mengi. Haleluya. Mungu aliniambia hivi. Mungu amenituma kusema na wewe, na Mungu ameniambia hivi. Nguvu ya shukrani baada ya economic na financial crisis ya dunia nzima. Nguvu ya shukrani. Wakati baada ya economic na financial stress ambayo dunia imepitia, kitu cha kwanza, fahamu za kwako zitakurudia. Oh my, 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 my. Kitu cha kwanza, fahamu. Unajua kuna fahamu, kuna akili, kuna maarifa, kuna utashi. Ndio maana niliwaambia katika masuala yote yanayohusiana na fursa hapa duniani, kitu cha kwanza ni ufahamu. Ufahamu ukifunguliwa utaona mambo ya ajabu. Ukibeba nchi fulani, sijui labda kama ningesema ukibeba Tanzania nzima ukaipeleka Israel, fahamu za kilimo kama hazimo ndani yao zitaenda kufia pale jangwani kwenye jiwe la Israeli, pamoja na kwamba ni nchi ya ahadi na kaburi la Yesu liko pale. Ukiwabeba Waisraeli ukawaleta Tanzania, waje wenyewe hivi, wasibebe hata trekta, waje hapa, lakini kwa kuwa wanakuja na fahamu, hii nchi italisha dunia the following year, mwaka huo huo nchi hii inalisha dunia, kwa sababu kuna mito, kuna maji, kuna majira ya mvua, kuna kila kitu. Swala ni fahamu. Okay, ngoja nizungumze taratibu. Tunazungumza wawekezaji waje, wawekezaji waje, wanakuja. Hawaji na nchi, hawaji na ardhi, hawaji na maji, hawaji na kitu kingine. Wanakuja na akili, ufahamu. Wakifika hapa wanazalisha. Kwa hiyo Israeli inanyesha mvua si mara moja kwa miaka 7. Hawana system, hawana mito, hawana vitu vingi vya vyanzo vya maji, hawana ardhi, wana mwamba. Wana mwamba, wanailisha dunia kwa matunda. Dunia nzima wanakula matunda kutoka Israeli pale jangwani. Agriculture, kilimo cha umwagiliaji kwa akili. Kwa hiyo swala ni akili. Unasema mchungaji, unasema nini? Wala akili ya kilimo ya Israeli haijaanza na Waisraeli hapo kwa Netanyahu, wala sio Netanyahu ameanza. Alianza Isaka, akaenda nchi ya Gerari, alilima kilimo kwa mwaka mmoja, utajiri wake ulipitiliza utajiri wa taifa zima. Nchi ikamuomba, ondoka hapa kwa sababu wewe una akili na una nguvu kuliko sisi. Huyo ni Isaka. Agriculture haijaanzia kwa Netanyahu, akili. Kwa hiyo swala hapa sio kwamba ni nini. Ninachokuombea baada ya shukrani hii, upate akili za kujua fursa na kutambua fursa baada ya crisis hii ambayo dunia imepitia. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Inua mkono wako, sema Mungu nipe akili. Fahamu zako zikurudie. Biblia inasema baada ya shukrani kuna watu watapata fahamu, kuna watu watapata akili, kuna watu watapata kujua. Sema amina. Wapendwa, ufahamu, ufahamu, ufahamu ni kitu ambacho huwezi. Kuna watu wanahangaika na wivu, anakuona una gari ana wivu, anakuona unakubalika ana wivu na wewe. Hawezi kuhangaika na wala kukuharibia chochote, kwa sababu matokeo ya vitu ulivyo navyo ni ufahamu. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Na wengine huwa mnaiga, mnaona fulani unaamua kwenda kuiga. Huwezi kukopi na kupesti. Kaa naye akufundishe maarifa, upate fahamu, uende ukafanye mambo, lakini usijaribu kukopi na kupesti hata siku moja, wala usikasirike. Na wengine mna mtimanyongo, mna hasira, mna chuki, mna ghadhabu. Swala ni hapa, understanding. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Halafu ungempigia Bwana makofi. Haleluya. Parokia moja ile ile parokia. Ninyi Waluteri mnasema usharika, wale wengine wanasema parokia. Parokia ile ile ambayo haijabadilishwa, ukimwondoa padri mmoja, Ukamleta padri mwingine, na yule padri mwingine aliyekuja wa pili akiwa na ufahamu, pale pale patabadilika, watu wataongezeka, parokia itaongezeka, majengo yataongezeka, kazi zitafanyika, hali ya ushariki ya parokia itakuwa nzuri. Sio kwamba wote sio mapadri, wote wana kiapo cha nadhiri ya upadri, lakini tatizo ufahamu. Aliye na akili basi naelewe nilichoongea. Ala, nataka niongee yote. Na mnajua kwamba hamjaelewa au? Huko Katoliki basi. Huko kwenye parokia ya Mtakatifu Yohana. Huko. Huku kwetu bado sana. Tutasubiri. Ni pale pale. Kama kulikuwa kuna choo kutakuwa na choo kizuri. Pale pale. Pale pale kwenye parokia ile ile ya Mtakatifu Yohana Mbatizaji. Hapa kwani si mnaita Kijitonyama? Haingii kwenye listi ya watakatifu, tatizo liko hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Understanding. Na mimi nataka nikuambie pale pale kwenye nyumba ya mwanamke mjane ambaye mume wake alikufa na stress ya madeni, fahamu za yule mwanamke alipoenda kwa Elisha, Elisha akamwambia nenda kachukue vyombo, chukua hicho chupa cha mafuta, nenda kamiminie kwenye mapipa, nenda kayauze. Fahamu. Na mimi niliyoko hapa leo kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa nguvu ya neno la Mungu na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, uwe na ufahamu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na ufahamu. Hebu jitikise hata hicho kichwa hivi. Uwe na ufahamu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya sadaka ya shukrani ninakuombea Mungu akupe ufahamu. Mungu akupe ufahamu kwenye kile kile kilichosalia. Mimi sizungumzii mambo ya dunia gani, nakwambia pale pale ulipo, kwenye kazi ile ile, kimtaji kile kile, mahali pale pale, jina lile lile, MC yule yule, Mungu akakuinue kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Fahamu zako zifunguliwe. Piga kelele pamoja nami, sema haleluya. Ninakuombea kwa neno la Bwana, fahamu zako zifunguliwe. Kwenye hiyo biashara fahamu zako zifunguliwe. Kwenye nyumba yako fahamu zako zifunguliwe. Fahamu, piga kelele, sema fahamu. Alafu mwambie jirani yako fahamu yako ifunguliwe. Tunakuombea fahamu zako zifunguliwe. Fahamu zako zifunguliwe. Wapendwa, kama kuna jambo ambalo lazima tuelewe, African must think. Waafrika lazima wafikiri. Fahamu, fahamu, fahamu. Hakuna umaskini, hakuna maisha magumu. Fahamu, fahamu. Kwa sababu Nebukadreza alikuwa anajua kabisa ile nchi yote na lile pori alilokuwepo ni pori la wanyama kama Serengeti. Angeamua hata kutembea kwa miguu miaka 7 asingefika Ikulu. Wewe miaka 7 utashindwa kutoka hapa Dar es Salaam ufike Ngorongoro? Lakini fahamu za kutoka mahali alipo aende popote hana, wala fahamu za kukumbuka ya kwamba ombea Mungu fahamu. Alafu nataka nikuambie tena, ombea Mungu akupe fahamu. Alafu na unisikilize sawa sawa. Yani look at me. Fahamu, akili, brain, mindset ni kitu cha kutunza sana. Biblia imeandika linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ninakuomba kwa hakika, mruhusu mtu yoyote aguse chochote, aguse nyumba, aguse chochote, lakini asiuguse moyo wako na asiguse fahamu zako. Ukiona kuna mtu ambaye anahangaika na mindset yako, unajua kuna watu ambao anakubadilikia badilikia hivi, anakumegukia megukia, Bwana asifiwe, si kitu gani. Ukishamuona ni mtu anayekufanyia mauzauza na mazingaumbwe ya kukuharibia akili yako, vunja matanga yake, hana kuhangaika naye. Mwambie tu wewe uko hai lakini umekufa moyoni. I'm very sorry, excuse me.
Hata kama unaishi, hata kama umevaa wigi, hata kama una mamlaka, unaishi kweli ni bosi wangu, lakini moyoni mwangu umekufa. Moyoni mwangu wewe marehemu wa zamani. Ishi na maisha yako na mimi niishi na maisha. Full stop. Nukta kwa Kiswahili. Mtu anayevuruga mindset, anayeharibu ufahamu, anayekufanyia psychological torturing, ni bora mtu anayekuwekea sumu au mtu anayechukua risasi 20 akapiga hapo kifuani ukaondoka, kuliko mtu anakuja ofisini kwako anajidai kuangalia nyenye, unajua tunakuombea, akitoka kusema malizeni, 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 malizeni. Huyo afe moyoni mwako. Hivi tumeelewana sawa sawa? Toa cheti cha kifo. Kwa heri. Kwa heri. Fahamu yako ni ya kutunza kuliko vitu vingine vyote. Utashi wako ni wa kutunza kuliko vitu vyote. Asiwepo mtu anayekuchezea ufahamu wako, anataka kukungute kama gunia la deki alafu akuache hapo ukiwa hauna maana. Kisa anakuambia I love you, I miss you. Ukiondoka hapa ameshachiti, ukienda hapa amesha, yani hakuna haja ya kuhangaika na mtu wa kipuzi kama huyo. Hakuna haja. Never ever. You don't need him. We don't need them at all. Chezea kila kitu cha kwangu, usichezee ufahamu wangu. Excuse me. Excuse me. Manake ufahamu wako ukiharibiwa, utakula majani kama ng'ombe. Utakosa kunyoa nywele, utakosa kukata kucha. Unaishi unakuwa kule Moshi tunasema unageuka kuwa kishoia. Yaani unageuka mtu ambaye huelewi, yani ukitoka unaenda hujui utafika, hujui utarudi, yeah. Asiwepo mtu akukuvuruga namna hiyo. Oh my God. Na lazima uwaambie watu, tafadhali nimevurugwa na mambo mengi, sihitaji mtu mwingine wa kunivuruga kwenye maisha haya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Tumeshavurugwa na COVID-19, hatutaki tena mwanadamu mwingine atuvuruge, tunakataa. Wako wapi watu wanaokataa pamoja na mimi hapa? Wanaosema tunakataa, wangeinua mikono yao, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah! Jesus. Ala, tuhurumiane basi jamani. Moyo wenyewe upi? Moyo wenyewe upi? Nilimpenda mama yangu Mama Samia, akasema mimi sina moyo wa chuma wala glasi. Rais wangu kasema hana moyo wa chuma, na mimi hivyo hivyo. Sina wa chuma wala wa glasi. Moyo wenyewe wa nyama, mniache mtoto wa watu. Wanaoelewa angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Moyo wenyewe gani? Tumetoka kwenye umaskini huko vijijini. Tumesoma kwa shida, moyo ni huo huo. Tumekuja mjini hapa kwa matatizo, moyo huo huo. Tumeliwa na chawa, moyo huo huo. Viroboto, moyo huo huo. Kunguni, moyo huo huo. Malaria, moyo huo huo. Kusoma kwa shida, moyo huo huo. Tumezika wengine, moyo huo huo. Tumekuja kwenye COVID-19, moyo huo huo. Sasa hivi Ukraine, moyo huo huo. Mafuta yamepanda, moyo huo huo. Hey! Hebu niache, hebu niache. Tena na wewe tena unaenda kwenye moyo ule ule. Mlango umefungwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Wako hapo watu wachache wanaosema mlango umefungwa, wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. No matter how. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima zinakotokea. Sasa sikiliza chemichemi za uzima. Na kuna watu wengine hapa, shukrani hii, sadaka hii ya shukrani izibue moyo.
Kuna chemichemi za uzima zilikuwa zimefukiwa na vifusi. Umebeba mtu umeweka kifusi, huyu alikusema kifusi, huyu ameweka hivi kifusi. Yaani asubuhi ya leo kila chemichemi zilizokuwa kwenye moyo wako zilizokuwa zimefukiwa zikazibuke kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kitu cha kwanza, ufahamu. Nasema baada ya shukrani, ufahamu wako utakurudia, ufahamu wa kila kitu. Jambo la pili, ufalme, enzi na fahari vitakurudia. Uwe na hakika, si utakwenda kuvitafuta, vitakutafuta. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Oh my God, oh my God. Na mimi ninasema Mungu aliniambia lazima mjue tabasamu la Nebukadreza. Tabasamu la Nebukadreza, mmoja alishukuru. Matunda ya kushukuru, ufahamu wake ukamrudia, akapata positive mindset. Wakati ule alikuwa na negative mindset, akapata positive mindset. Na mimi nawaambia mtapokea positive mindset today. Sema amina. The next, heshima, enzi, ufalme, fahari, financial, economic vitakufuata. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tena financial crisis imepita na economic crisis imepita. Mungu akupe kutabasamu tena. Smile again in the name of Jesus. Ufalme na enzi na fahari vikakurudie. Falme na enzi na fahari vikakurudie. Biashara yako ikarudi, kampuni yako ikarudi, enzi yako ikarudi, kazi ya mikono yako itakurudia, wateja wakakurudia. Wako hapo watu hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova vigelegele. Piga tena Yesu asikie. Enzi yako itarudi, fahari yako itarudi, neema yako itarudi, amani yako itarudi, vitu vitakurudia. Nasema tena, pokea neema ya Bwana. Pigia Jehova vigelegele. Haya. Hali iliyokuwa imepotea itakurudia, fahari yako ikakurudie, heshima yako ikakurudie kwenye mji huu huo na mahali hapo hapo ulipo. Mungu akupe marudio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawaambia hata kama ulifungwa magoli miaka iliyopita, kuna mechi ya marudiano. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wanaosema kuna mechi ya marudiano, wanaosema, wako wapi wanaopasha kwenye ibada hii, wanaosema kuna mechi ya marudiano? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie kuna mechi ya marudiano. Haijalishi nilipoteza, haijalishi nimeharibiwa, lakini kuna mechi ya marudiano. Wako wapi watu wanaonielewa hapo? Piga high five na watu wawili watatu, waambie kuna mechi ya marudiano, kuna mechi ya marudiano brother, kuna mechi ya marudiano sister, ipo mechi ya marudiano mama askofu, kuna mechi ya marudiano. Wako wapi watu wanaonielewa? Enzi itakurudia, ufalme utakurudia, heshima itakurudia. Wako wapi watu wa mechi ya marudiano hapa? Haijalishi ulipoteza kiasi gani, kuna mechi ya marudiano. Piga makofi Yesu asikie. Piga tena. Kwa yakuu kuna mechi ya marudiano. Hata kama mlitufunga kuna mechi ya marudiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wako wapi washindi wa mechi ya marudiano? Wanaotarajia mechi ya marudiano hapa wangepiga vigelegele vya shangwe. Haijalishi tulikula majani, haijalishi tulipoteza heshima, haijalishi tuliharibiwa, lakini ahimidiwe Bwana. Kuna neema ya mara nyingine tena, kuna ushindi wa mara nyingine tena. Ufalme na enzi vitakurudia. Sema amina. Biblia inasema hivi, madiwani, mawaziri, wabunge, serikali, mkuu wa majeshi, bodyguard wake akamrudia. Yaani unajua unaweza ukapotea wewe kwa sababu unakaa huko kwenu, sio kupotea kwa mfalme, rais wa nchi. Alafu wale watu wakanyamaza. Unalalamikiaga watu wanasema fulani nilimsaidia, lakini wakati huu amenyamaza kimya. Na mwanaharakati Black America wa Marekani, mchungaji Dr. Martin alisema hivi, kelele za maadui zetu zinatuumiza kweli, lakini ni afadhali kelele za maadui kuliko ukimya wa marafiki zetu. Wale wanaotujua, wale ambao ni marafiki zetu, tuliotazamia support kutoka kwao, wanavyokaa kimya inauma kuliko kelele za maadui zetu. Let me tell you the truth. This is the naked truth ya kwamba ukiona mtu amenyamaza kimya wakati ambao unapitia kwenye magumu, maliza zamu yako. Malizia zamu ya magumu unayopitia. Usihangaike kulalamikia watu. Saa inakuja watakutafuta wakubwa kuliko hao. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Kuna watu ambao walikuwa wamepotea kwenye ramani ya dunia, na Nebukadreza alikuwa miongoni mwa watu waliopotea kwenye ramani ya dunia. Kwenye ramani ya dunia Nebukadreza alikuwa amepotea kwenye ramani ya dunia. Na wale mawaziri, wabunge, maliwali wote, mkuu wa majeshi miaka 7 hajamuona mheshimiwa rais wala haulizi alipo, makamu wake, waziri mkuu. Nebukadreza alivyoondolewa hawakumkumbuka. Anasema baada ya shukrani watu wa muhimu watakurudia. Na hapa natangaza divine connection. Oh my God, oh my God, oh my God. Ninakutangazia divine connection. Mungu akukutanishe na watu muhimu baada ya neno la shukrani na nadhiri ya shukrani. Leo tunatoa sadaka ya shukrani, lakini pia tutakuwa na nadhiri ya shukrani. Na waambieni hivi leo, mtapata divine connection worldwide in the name of Jesus. Biblia inasema mawaziri wakamjia, madiwani wakamjia, wabunge wakamjia, jeshi likamjia, wakapiga saluti, wanamkuta na makucha, wakamjia. Na mimi nakuombea Mungu akuletee watu wakujie kwa jina la Yesu Kristo. Na waambieni hivi leo, hawatakujia na manyonge, hawatakujia na huzuni, watakujia na fahari, watakujia na heshima, watakujia watu, watu. Piga kelele, sema watu. Mungu niinulie watu. We need people. Mchungaji anahitaji washirika kama ninyi. Nikisema Bwana asifiwe, muitike amen. We need people. Hapo Ruto na nani? Na Raila. Saizi ndio Ruto anajua watu na Raila naye anajua umuhimu wa watu. Kura hii moja, watu. Kenya iko pale, Ikulu iko pale. You need people. Unahitaji watu. Jeshi, safari za Ulaya, saluti, mizinga 21 pale. Kuitwa mheshimiwa rais, cheo kiko wazi peupe. Katiba iko pale. Jeshi limeshavua uniform. Ili tukupigie saluti baba, unahitaji watu. Wahitaji wa Mombasa kule pwani, wahitaji watu. Mdigo wa Mombasa pia wamtaka watu. You need people, no way. Heshima ya mwisho duniani ni marais. You need people. Financially, uwezo wa kifedha ni billionaire na multi-billionaire. You will never reach your destiny unless otherwise you need people. Unahitaji watu. Na hata sisi tunajiunga Afrika Mashariki kuongeza wingi wa watu, ili mabilionea wakisema hiyo population ina watu wangapi, tuwe na milioni kadhaa. You need people, no way. Nigeria wanaenda kwenye ubilionea, si wako mabilionea watano mle juu, lakini pia Dangote ndio bilionea wa kwanza Afrika na mweusi wa kwanza. Kwa nini? Nigeria pia ndio nchi ya kwanza kwa watu wengi Afrika. You need people. Sio ukajiamkia hapo unataka kuwa bilionea kutoka nchi kama Botswana ina watu milioni 1.5. Oi. Nani atachinja, nani atanunua ngozi na kiatu? You need people. Na mimi ninakuombea kwenye biashara yako, ukienda Kariakoo asubuhi upate watu. Ukiuza vitumbua upate watu. Ukiuza mihogo upate watu. Ukihubiri kanisani upate watu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa?
Kwenye biashara yako Mungu akuletee watu. Nebukadreza akaletewa watu. Jambo la nne na la mwisho kwenye shukrani ambayo utatazamia baada ya sadaka yako ya shukrani na nadhiri ya shukrani, kuongezewa enzi kupita kiasi. Oh my God. Kuongezewa enzi kupita kiasi. Na ninakuombea biashara yako Mungu aiongezee enzi kupita kiasi. Hali yako ya kiuchumi Mungu aiongezee enzi kupita kiasi. Kwenye kazi za mikono yako enzi kupita kiasi. Wako wapi watu ambao wanasema from today enzi kupita kiasi? Inua mkono wako mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninatangaza kutabasamu tena. Mungu akuongezee enzi kupita kiasi. Ninatangaza waziwazi, Mungu akuongezee enzi kupita. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana. Enzi kupita kiasi, enzi kupita kiasi, enzi. Ninawaona watu ambao baada ya ibada hii majira kama haya mwakani, kweli kabisa utanifuata peke yako mwenyewe, ama inbox au hapa madhabahuni, lakini utaniambia mchungaji, tangu baada ya ile ibada ya shukrani nimeona enzi kupita kiasi, nimeona enzi kupita kiasi. Na ninakuombea kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninakutangazia Mungu akupe enzi kupita kiasi. Kwenye ofisi yako enzi kupita kiasi, kwenye kazi ya mikono yako enzi kupita kiasi, kwenye mipango yako yote enzi kupita kiasi. Halafu washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Piga tena makofi mengi, haleluya. Naomba usimame mahali ulipo. Can you stand up please? Muda hautoshi. Mahubiri hayajaisha, neno la Mungu litaendelea huko mbele ya safari. Lakini enzi kupita kiasi. Ninaomba uchukue sadaka yako. Sadaka yako uliyoiweka na kuitenga tayari kwenye bahasha yako nyeupe. Hata mimi ninayo bahasha yangu nyeupe. Ni sadaka ya shukrani. Nataka kuziombea shukrani zetu. Hakikisha una sadaka yako na umeshaiweka. Kama ulipokea bahasha ukatia kwenye pochi ukatumbukiza, sasa wenzako tunaenda kwenye enzi kupita kiasi. Na tusingependa tukuache. Nataka tuende pamoja na wewe. Lakini andaa sadaka yako vizuri. Uwe na nafasi nzuri ya kuiandaa sadaka yako. Na tuna sadaka hii kwa njia ya bahasha, lakini pia tutakuwa na sadaka maalum ya shukrani ya nadhiri kabisa. Najua hatukujiandaa vizuri. Nimetangaza, lakini hata wewe mwenyewe unajua. Ulikuwa umeshaona ni kitu cha kawaida. Sasa tutakuwa na sadaka hii na sadaka ya pili ni ya nadhiri ya shukrani kwa jambo maalum la kumbukumbu ambalo litakuwepo kwa vizazi vingi. Mungu alinipa maelekezo jinsi ya kufanya hii ibada. Hii ibada hii ni ya maelekezo, ina muktadha na maudhui binafsi. Sema amina. Ibada hii ina maudhui na ina muktadha wa kimbingu, ni instruction. Hii ni Nebukadreza, ni tabasamu la Nebukadreza. Nebukadreza smiling. Tabasamu la Nebukadreza. Akaongezewa enzi kupita kiasi. Akatangaza waziwazi mbingu ndizo zinazotawala. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Ni kwenye madhabahu hii tuliomba, ukasikia maombi yetu huko kwako mbinguni. Asante Yesu kwa yale ambayo umetenda kwenye maisha yangu. Umesikia sala zangu na dua zangu, e Bwana. Umeniacha kwa neema yako. Haijalishi majeraha niliyobaki nayo, lakini leo nimekuja mbele yako kukushukuru. Haijalishi na majeraha kwenye familia, nilipoteza watu na marafiki kupitia misiba na ugonjwa wa homa ya mapafu. Haijalishi nina majeraha ya kiuchumi na fedha na majeraha ya maisha, mambo magumu niliyokutana nayo, lakini kwa neno lako ninauliza tabasamu, tabasamu jipya, tabasamu la Nebukadreza. Na hivyo e Bwana, nimekuja mbele yako kukushukuru nikisema asante. Umeipa dunia kutabasamu tena, Umeupa ulimwengu kutabasamu tena. Ninauliza damu ya Yesu, damu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninavunja roho za mauti, magonjwa ya kila namna kwa damu ya Yesu. Baba, ninakuinulia sifa na utukufu na heshima. Ikubali dhabihu na sadaka ya shukrani. Ninakuinulia sifa za moyo wangu. Wewe ni Mungu. Asante Bwana, kama si wewe uliyetutendea kwa ukarimu. Israeli na aseme sasa, tulipopita katikati ya mauti tungeondoka haraka, tulipopita katikati ya moto tungeteketea upesi, tulipopita katikati ya maji mengi tungegharikishwa mara. Lakini uhimidiwe Jehova, wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Ishi e Bwana maisha yangu yote, udhihirike na nguvu yako na uweza wako ajabu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Na ndiposa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, roho yangu inakuadhimisha. Pokea sifa za moyo wangu, pokea ibada hii ya shukrani, ibada ya sadaka ya shukrani. Pokea e Bwana, unibariki e Mungu Mwenyezi, mimi na sadaka yangu. Yale uliyomtendea Nebukadreza unitendee Bwana. Ninaombea fahamu zangu, ninaombea e Bwana, unirudishe tena e Mungu wa rehema, unipe neema tena, fungue maisha yangu tena kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema. Na ijulikane hivi leo, fahamu zangu zikanirudie, na ijulikane hivi leo, ufalme na enzi na fahari vikanirudie, fursa zikanirudie, watu wa muhimu wakanirudie tena kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu wa majeshi, uniongezee enzi kupita kiasi, uwezo kupita kiasi, neema kupita kiasi, baraka kupita kiasi, enzi kupita kiasi. Neema iliyokuwa kwa Nebukadreza na iwe pamoja nami baada ya nyakati ngumu, baada ya mapito haya. Ikubali dhabihu na sadaka yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba maneno machache. Wewe unajua, taja hiyo biashara yako na makampuni yako, taja hata na madeni ambayo umekutana unalipa madeni. Saa imefika, Mungu wa rehema akupe breakthrough. Hicho ulicho sasa kidogo kikalete impact kubwa kwenye maisha ya kwako. Iombee na sadaka yako, lakini iombee na nadhiri ambayo Mungu ameniongoza kuwaongoza watu kuweka nadhiri ya shukrani. Hebu ombea na hiyo nadhiri ya kwako, mwambie Bwana, pokea sadaka yangu, ikubali na nadhiri yangu, na ukanitendee, ukaniachilie, ukalete upenyo wa kimaisha, financial breakthrough pamoja na economic breakthrough, financial freedom na economic freedom, uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha. Inua tu sauti yako, sijaona watu wanaoweza kuomba. Omba, inua sauti yako, mshukuru Bwana. Shukuru Bwana ukiomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ninainua mikono yangu ya kichungaji Bwana juu ya watoto wako hivi leo. Sante kwa ajili ya kanisa lako lililolikusanya nyumba hii, mahali hapa ambako umepachagua wewe mwenyewe, unaishi, unamiliki, unatawala. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya muda huu ambao tumekuandalia ibada ya shukrani ya Bwana, sharika huu ambao tunaihudumia dunia, nchi zaidi ya 152 duniani kote. Leo tena tunasimama kwenye madhabahu ya Kikushi, mahali hapa ambako tuliomba tuone tabasamu la dunia, na leo e Bwana umeleta tabasamu katika maisha yetu. Ninakusii e Mungu wa rehema, usimamae na kujulikana kwamba una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Uikubali dhabihu na sadaka hii kwa ajili ya mambo yetu yaliyosalia, kwa ajili ya vipawa na karama, kwa ajili ya huduma mbalimbali zako e Bwana, na katika kanisa lako na katika nyumba yako e Mungu, kwa ajili ya biashara, miradi, makampuni yanayofanya biashara zilizo halali ambazo watoto wako wanasimama kwazo. Ninawaombea, ninaombea kazi za mikono ya watoto wako e Bwana Mungu. Ninaomba umpe kila mmoja akili, ufahamu ukamrudie, akili zikamrudie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ufalme na enzi kupita kiasi Vikamrudie mtoto wako huyo, Bwana. Ufalme na enzi ya watoto wako, Mungu wa rehema, ukaonekane tena, watu wa muhimu wakaunganishwe pamoja naye. Tunamfunika mtoto wako hapa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu inenayo mema, na hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya. Baba, ninamfunika mtoto wako na nguvu yako ya ajabu na uweza wako wa kipekee. Funike na nguvu yako e Bwana, damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, ni asante kwa sababu unaishi, ni asante kwa sababu unamiliki na kutawala, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu okoaye na njia ya kutoka mautini ina wewe Bwana wa mabwana. Baba, umbariki mtoto wako na umfunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, kwa damu yako takatifu. Mshike na mkono ulio hodari, kila mmoja kwa jina lake. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe kapate kumfunika. Bariki mtoto wako e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako wa kimbingu, nguvu yako ya kiroho, damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe kapate kumfunika. Wewe ni Mungu okoae na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Bwana, umbariki sasa na daima. Damu ya Yesu ikanene mema, damu iliyobeba uhai wa Mungu ikanene mema kinyume cha mabaya yote, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Baba, ninamwombea kila mmoja, ukamrudishie fahamu, ukamrudishie amani, amani yako ipitayo akili za wanadamu, kapate kuwahifadhi hai. Wabariki sasa na daima katika jina la Yesu. Utubariki e Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Nataka kuomba na watu wachache ambao umejeruhiwa na watu kiasi kwamba uwezo wako wa kufanya kazi, uwezo wako wa kufikiri ni kama umeshambuliwa. Inua mkono wako juu, nataka kukuombea. Wale ambao wamejeruhiwa na watu, watu waliowafanyia uzandiki. Ngoja nikwambie, usifikiri kwamba ni jambo rahisi. Yuda aliyekula chakula pamoja na Yesu na siku ile ya mwisho akamgeuka. Yesu alisema, ole wake amsalitie mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Huyo ni Yesu na ni Mungu. Inauma. Usifikiri ni jambo la kawaida, inauma. Na adhabu ya Yuda alipokuja kumkumbatia Yesu kwa kumbusu, Yesu alimwambia on the spot, Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu, kwa kumkumbatia. Basi aliyoandikiwa yametimia. Yuda alikwenda kujinyonga. Vikao vya siri na fedha ya siri aliyokuwa amepokea alikwenda kuitupa hekaluni, ilinunua eneo la kuzikia wafu, makaburi, kwa sababu ni kima cha damu. Kuna mlolongo wa mambo mengi. Maombi yangu na kuomba usiwe Yuda. Hata ukiwa na hela zitanunua eneo la kuzikia wafu. Kuna watu wengine mnakuwa Yuda ili upandishwe cheo, ili uonekane unafanya kazi vizuri kazini. Usiwe Yuda. Hata hizo hela ukipewa zitakwenda kununua konde la kuzikia wafu, na wewe utajinyonga. Na inawezekana hujabeba kamba ukajinyonga, lakini maisha yako ni ya kujinyonga tu. Hata wewe mwenyewe unajua, ukivaa nguo unajiona hujapendeza, unavua saba. Ni maisha ya kujinyonga. Huna amani, huna furaha, umejikili, umejinyonga. Kwa kuna watu wa namna hiyo akina Yuda, lakini kuna akina Yesu hapa. Nachokuombea wewe na nilichokuambia hapa kwenye mahubiri yangu, usitembee na mtu. You don't have any space. Kwenye moyo wako kumejaa ndoto na maono ulionayo. Hakuna nafasi ya kumweka tena mtu. Kwa yule mtu muondoe. Ndio maana nimekuambia muondoe. Hata akikujiajia mwambie, hey, unaishi lakini moyoni mwangu umekufa. Inua mkono wako juu. Wale ambao wanasema wamejeruhiwa na wamechoka, wanashindwa kufanya kazi zao za kawaida kwa sababu ya majeraha, inua mkono wako juu. Nataka nikuombee. Na wako wengi. Mungu awape amani. Baba, katika jina la Yesu, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa. Angalia, nimewaombea na nimewafunika na damu yako ya thamani. Wamejeruhika, wamepita mahali pagumu katika maisha yao. Baba, ninakusihi uonekane katika maisha ya watoto wako hawa.
Wafungulie milango ya baraka na ya neema mioyoni mwao waliokuwa wameweka watu waliowajeruhi. Ninaiponya hiyo mioyo kwa damu ya Yesu na uondoa huo uzito kwa damu ya Yesu. Kila kifungo na majeraha kwa sababu ya watu waliojeruhi mioyo yao, akina Yuda waliowasaliti, Mungu wa rehema, ninaomba uwarehemu, uwasamehe, uwafunike na damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Kila ubaya waliotamkiwa ninaufuta katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kila silaha itakayoinuka juu yao haitafanikiwa, na kila ulimi utakayeinuka kinyume chao pia hautafanikiwa. Ninawatakia mbaraka na neema ya Mungu na uweza wa Mungu uwe pamoja nao tangu sasa na hata milele, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ninyi ambao nimewaombea, lisikie neno la Mungu. The power of best wishes in the world. Nguvu ya kutakia mema duniani. I wish you the best. I wish you happy new year. I wish you Merry Christmas. Happy birthday. The power of best wishes in the world ni kubwa sana, kwa sababu ya mambo mawili. Mawazo ya Mungu yanakuwazia mawazo ya amani. Mungu ameapa, anakuwazia mawazo ya amani katika kitabu cha Yeremia 29:11. Lakini damu ya Yesu, mawazo ya Mungu na damu ya Yesu inanena mema kinyume cha mabaya yanayosema kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakuna awezaye kuharibu damu ya Yesu wala kuharibu mawazo ya Mungu. Hata kama umeshafitiniwa, wale waliokuwa wanakuamini wamepandikiziwa mawazo mengine, hayataondoa mawazo ya Mungu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, tangu leo wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu Mwokozi. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. The power of best wishes all over the world, it is more powerful. Na hakuna mtu hata kama ameenda kuroga atakayeharibu destiny yako. Umebarikiwa, umeshinda na zaidi ya kushinda. Mungu atakuinua kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu. Bwana atakuandalia na meza machoni pa watesi wako. Sema amina. Hallelujah.